Bwana Yesu asifiwe.
Ah,
Kwa majina naitwa Lauresia Mayunga, natokea Rufiji.
ndiyo,
Napenda kumshuhudia, nimekuja hapa kutoa ushuhuda wa mwanangu.
ndiyo.
Alipata kichaa ghafla tu mwanangu, yaani akawa mgonjwa wa kufunga kamba.
Mwanao, ndiyo, ndiyo.
Walimleta hapa siku ya Ijumaa ya mkesha.
Mwanao,
Walimleta hapa, yaani wakamfunga kamba mikononi.
ndiyo. Aha,
Walipomfunga kamba walikesha hapa akiwa na mdogo wake na kaka yake.
aha.
Asubuhi ulipoisha mkesha, wale wa wenzake wakapata usingizi wakalala. Yeye mwanangu akainuka akawatoroka wakiwa hapa hapa. Yule akatoroka.
Akawatoroka.
Yule mwanangu akapotea kabisa. Yaani amezurura mtaa wa Ida siku tano wakiwa wanamtafuta.
Aha. Ah.
Lakini walipompata wakamrudisha nyumbani. Walimleta nyumbani akiwa na majeraha kwenye kichwa hapa, alikuwa amegongelewa msumari, halafu na panga hapa wamemjaribisha kumkata hapa kichwani.
Msumari. Ah.
Mgongoni hapa napo ana kidonda. Tukajaribu kumuuliza ulifanyaje, akasema mimi nilikuwa sijitambui.
Ah.
Lakini hapo wakampeleka hospitali akatolewa ule msumari.
Msumari ulipigwa kichwani.
Ulikuwa hapa utoseni hapa. Wakamtolea. Walipomtolea ule msumari akaendelea na zile dawa. Halafu hao walikuwepo hapo walichukua mafuta na maji ya upako. Tukaendelea kumpa yale mafuta na maji ya upako.
Ah.
Sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri na nimekuja naye, yupo pale wana baba yake halafu na mke wake.
Kichaa kimeisha.
Kichaa kimeisha.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi?
Yupo pale.
Mwambie aje mbele.
Peter njoo na mke wako alafu na baba.
Na babake yupo? Baba nani? Mume wako? Mwambie sweet njoo.
Shemeji yangu. Sweet njoo.
Ah.
Nina shuhuda ya pili.
Aha.
Mke wake naye alikuwa anasumbuliwa na mapepo 2024.
Ndio.
Yaani yamemtesa sana. Alikuwa na ujauzito, ule ujauzito ukapotea.
Aha.
Tukaanza kuhudhuria mahali hapa.
Ndio.
Lakini kupitia maji na mafuta ya upako, mke wake mapepo yamemtoka kabisa.
Ah.
Sasa hivi ni mzima, halafu ameshapata na ujauzito.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Ni mke wa huyo kijana huyo huyo?
Ndiyo.
Waje hapa mara moja. Hii dunia ina mambo, unapigilia msumari mtu kichwani. Wewe na amani. Yuko wapi kijana?
Huyo hapa.
Huyo hapa. Huyu ni nani? Ah, shemeji yako. Mume wako yuko wapi? Sasa mimi nakwambia nimuite sweet, ukaita sweet shemeji.
Ni shemeji yangu.
Ah. Mako ulisema baba yupo. Ambaye ndio babake na huyu. Ndio baba mzazi.
Hapana, baba yake ndio hayupo. Huyu baba yake.
Babake mdogo.
Ndio baba yake mdogo.
Uwe na amani. Haya, uwe na amani. Ukifika nyumbani muite mmeo sweet.
Amina.
Haya. Haya. Na huyu ni mke wako?
Ndio mke wangu.
Walipigilia wapi msumari? Wapi waliweka?
Vidodo vyako.
Msumari ulikuwa wapi? Hapa. Hapa.
Hapa katikati.
Ulikuwa na urefu gani?
Ulikuwa mrefu kabisa kama inchi 2 hivi.
Uliingia?
Uliingia lakini ndani ukajikunja.
Ay. Unajua Mungu wetu anajua kutusaidia. Ni Mungu anayetusaidia. Hey. Hii dunia unapigilia mwenzio kichwani. Una furaha? Umefurahi? Unampenda mume wako? Unampenda mke wako?
Ndio napenda.
Mke wako anakupenda sana, sawa?
Amina.
Haya. Mwambie sweet nakupenda. Pokea baraka, nuru yako ikang'ae. Pokea nuru, utukufu kwa Mungu.
Na iwe nuru kwako, pokea baraka na kibali. Mighty name of Jesus. Na iwe nuru. Na wewe ubarikiwe kwa kumleta na nuru yako pia ikang'ae. In Jesus name. Mwanamke, atukuzwe Mungu aliyeiponya familia yako, nuru yako ikang'ae. In Jesus name. Haya, muwe na amani. Brother, mshike mke wako.